Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Usoma maandiko vizuri, mtu yeyote wa Mungu hapaswi kutafuta baraka, zenyewe zinatakiwa zikutafute, zikuijie. Anasema zitakujilia, zitakufuata wewe manake. Tuongee kwa tafsiri ya Kiingereza anasemaje? If you will listen diligently to the voice of the Lord your God, being watchful to do all his commandments which I commanded you this day, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. And these blessings shall come on thee and overtake you. And all these blessings shall come on you and overtake you. Amplified Bible inasemaje? Anasema, and all these things and all these blessings shall come upon you and overtake you if you heed the voice of the Lord your God. Tafsiri ya Message Bible Translation inasemaje? Inasema hivi, all these blessings will come down on you and spread out beyond you because you have responded to the voice of God your God. Kwa Kiswahili inasemaje? Anasema hivi, na baraka hizi zote zitakumiminikia, zitakumwagikia, zitakuja kwako, zitakuja juu yako na kusambaa, and spread beyond you, na kusambaa, yani maana zitakuzunguka, zitasambaa mpaka kukupita, shall spread beyond you because you have responded to the voice. Maana umeitikia, kwa sababu tu umeitikia kwenye sauti ya Bwana Mungu wako. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 imeongelea baraka na laana. Mstari wa 3 mpaka wa 14 ni baraka tupu, ila mstari wa 15 mpaka mwisho ni laana tupu, kama matokeo ya kutokuitikia kwenye sauti ya Bwana. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka hapaswi kuamka na kuanza kutafuta baraka iliko na kuitafuta baraka na kuiomba. Wajibu wako ni mmoja tu, kuhakikisha unasikia sauti ya Mungu na kuitikia kwenye hiyo sauti. Kwa hiyo kuomba baraka sio vibaya, ila haupaswi kuomba baraka. Unapaswa kusikia sauti ya Mungu na kuitikia, maana kutii. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kwanza sura ya kwanza, Biblia inasemaje? Mungu alipomtaka Ibrahim alimwambia, toka wewe kwenye nchi yako na uzao wako uende mpaka kwenye nchi nitakayokuagiza uende. Anasema nami nitakubariki, na akatamka baraka. Ibrahim aliomba?
Hapana.
Baada ya pale, soma ni wapi ambapo Ibrahim aliomba baraka. Kazi ya Ibrahim ilikuwa ni moja tu, kutii anachoambiwa. Hakumwambia kwamba ukiniomba nitakubariki, sema hivi, toka wewe kwenye nchi yako na uzao wako uende kwenye nchi nitakayokuagiza uende, nami nitakubariki na kukufanya kuwa baraka. Saa ngapi anapokubariki Ibrahim? Utakapo tii maagizo haya nimekupa ya kukwambia toka uende, utakapotoka uende kwenye nchi ninayokuambia uende, nami nitakubariki. Kwa hiyo usipoenda hata uombeje sikubariki, usipoenda hata ufanyeje sikubariki, hata kama umeokoka ila haujaenda sikubariki. Sura ya 22 Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao, mwanao pekee Isaka umpendaye. Biblia inasemaje? Alfajiri na mapema akaamka, hakusubiri tena wala hakuomba Mungu ni wewe usiwe sema. Asubuhi na mapema akaamka, alipoamka akambeba Isaka na kuni wakaondoka. Alipotaka kumchinja, Mungu akamwambia hey, stop. Akamwambia sasa nimejua ya kwamba unanihofu, kukubariki nitakubariki. Ilikuja saa ngapi? Baada ya utii. Baraka yoyote unayotafuta kwa Mungu imefichwa kwenye utii wako na itadhihirishwa baada ya utii. Udhihirisho wa baraka yoyote ya Mungu uko baada ya utii na sio kabla ya utii. Ukikaa ukaitafakari, lazima ujiwekee mikakati ya kuhakikisha hiyo sentensi inakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Itakuwa, hasemi ilikuwa, itakuwa. Maana yake kuanzia dakika moja mbele kuendelea kwenye maisha yako itategemeana na usikivu wako wa sauti ya Mungu. Then kitu cha pili, kuyashika, maana kuyatunza, anasema kuyashika na kuyatunza na kuyafanya yale anayokuagiza. Kwa hiyo kuna kusikia kitu cha kwanza, kuna kuyahifadhi ndani yako, ndani ya moyo wako ni kitu cha pili, alafu kuna kuyafanyia kazi ni kitu cha tatu. Kwa nini? Sababu hauwezi kufanyia kazi kitu ambacho hauna ndani yako. Kwa nini kuyatunza kwanza? Kwa sababu mfumo ambao Mungu aliweka ni lazima kiwe ndani yako kwanza ndio kije kudhihirika nje yako. Kwa hiyo udhihirisho wa chochote cha Mungu kwenye maisha yako ni matokeo wa kile cha kimungu ndani yako kwanza. Chochote ambacho unataka Mungu akifanye kwenye maisha yako lazima kidhihirike ndani yako kwanza, ndio kinadhihirika nje yako. Kwa hiyo hawezi kupokea kitu mwilini kama hujapokea kitu moyoni. Na ili upokee kitu moyoni, maana yake uwe umekisikia au uwe umekiona, ili kije ndani yako. Na anaposema kupokea kitu moyoni au kuona kitu moyoni, maana ni imani.
Kwenye Waebrania inatuambiaje? Wale watu hawakuweza kuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo ndani yao hawakujiona wanaingia nchi ya ahadi, ndani yao hawakuishi nchi ya ahadi ndani yao, kwa hiyo hawakuweza kuishi nchi ya ahadi nje yao. Biblia inasema hivi, hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio sababu Mungu hajasema. Mungu alisema, ila alichokisema Mungu hakikufunuliwa ndani yao. Biblia inatuambia yaliyofunuliwa ni ya mwanadamu, yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Kwa hiyo hauwezi ukapewa kama hakijafunuliwa. Biblia inasema hivi, mambo yaliyo sirini ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Kwa hiyo unapewa baada ya kuwa kimefunuliwa. Hakijafunuliwa haujapewa. Anasema yaliyo sirini ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Haujipi, unapewa. Lakini ili upewe inabidi kifunuliwe kwanza kwa ndani yako. Kwa kikionekana ndani yako ndipo unapokimiliki nje yako. Kwa hauwezi ukakimiliki kwa jinsi ya nje kama kwanza hakijafunuliwa ndani yako. Anasema nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Anaongelea imani. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile neno bayana maana waziwazi, kweupe kabisa. The evidence of things not seen. The evidence maana kithibitisho. Maana kuna namna unakiona ndani, unacho ndani. Umeona una picha nyingine mpya ndani yako ila haujapata nje yako. Hiyo ndio imani. Nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo ni kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa kile kilichofunuliwa ndani yake. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura 6 na 7, wakati Mungu anaongea na Gideon, ndani yake anajiona ni dhaifu, anapepeta ngano. Mungu anamwambia Gideon, sikukuita ili upepete ngano. Hautakiwi kuwa hapa. Hatima yako ni kubwa zaidi ya kupepeta ngano. Toka huku. Hatima yako ni kuwa juu, kuwa mwamuzi. Hatima yako ni kwamba nchi nzima wakuangalie wewe na kufuata, nchi nzima wakusikilize. Huku umepotea, unapoteza muda. Toka hapa. Anasema mimi ndio mdogo kuliko wote, na kabila letu ndio kabila maskini kuliko makabila yote. Kwa hiyo yeye macho yake anaona umaskini ambao uko kwao kwenye ukoo wao. Macho yake yanaona udogo kwamba kwenye familia mimi ndio mdogo kuliko wote, na ukoo wetu ndio maskini kuliko koo zote. Ila ndani yake Mungu anamwambia umaskini umekuja kama matokeo ya kukosa kilichofunuliwa ndani yako, sababu kuna namna ukiona hautaki kuwa hapa. Sababu ya wewe kuwa hapa ni sababu hujaona ulipotakiwa kuwa, hujaona kesho ya kwako, hujaona kesho kutwa ya kwako. Akaambia enenda kwa uwezo wako huu. Anamwambia Gideon, mabadiliko ya maisha yako hayako kwangu mimi Mungu, yako ndani yako. Nimedeposit nguvu ya kubadilisha maisha yako, ya iko ndani yako, itoe, itumie, inatakiwa ifunuliwe ujue. Anasema enenda kwa uwezo wako huu, sio uwezo wangu mimi Mungu, sema uwezo wako.